Tupe hii taarifa ni kwamba Oserian Youth na GFE 105 Ladies wamefuzu fainali ya ligi ya mabingwa ya Naivasha ambayo itaandaliwa Disemba tarehe 15 katika kaunti ya Nakuru. Wakati huo huo, Samuel Were na Julie Mutisya walishinda mashindano ya chess ya Bungoma Open. Mwanaspoti Joshua Makori anaarifu kwa mapana na marefu.
Oserian ilishinda 11 Stars jumla mabao 4-2 katika mikondo yote miwili ya nusu fainali. Kwenye mechi hii ya marudiano iliyosakatwa uwanjani Kiandege, Oserian ilicharaza 11 Stars mabao 3-1. Wakati huo huo, GFE 105 Ladies walishinda St Andrews goli 1-0 na kujikatia tiketi ya fainali ya kinadada. Kuhusu kombe la gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ni kwamba Kievaluk waliwanyuka Kikambuani mabao 3-1 na kufuzu awamu ya kaunti kutoka kaunti ndogo ya Kangundo. Nao Malaa Queens wa Matungulu waliwashinda Kikatini Queens mabao 2-0. Wakati huo huo, nyota wa Uganda Samuel Were na Mkenya Julie Mutisya wa Equity walitamba katika mashindano ya sataranji ya Bungoma Open. Were alimng'aria chipukizi ya Guti ya Book na kuandikisha alama 6-6. Naye Julie Mutisya alihitaji maarifa siku nyingi kumshinda Mary alama 6-5 katika fainali ya kinadada.
This is also an important event because it's the last event before we go for the national championship, a premier event that marks the end of the year from 11th to 15th December.
Kwingineko, waendesha trakta wa kampuni ya Kenya Seed waling'aa katika mashindano ya kitaifa yaliyofanyika katika shamba la Namandala ADC mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia. Mark Troitich aliibuka kidedea na kufuatiwa na Steve Kitur katika nafasi ya pili na kujikatia tiketi ya mashindano ya dunia yatakayofanyika katika Jamhuri ya Czech mwaka ujao.
Kenya Plowing Organization inafanya competition worldwide. Tunaenda World Plowing Competition na tunaonelea ni vyema ikuwe included kwa one of the sports because it is a competition, it is sport. We go from here to represent this country.
Na michezo ya DRM ambayo hufanyika Webuye Magharibi katika kaunti ya Bungoma kila Disemba ilizinduliwa katika uwanja wa shule ya msingi ya Kalala. Makala mwaka huu ambayo fainali yake itaandaliwa Januari mosi mwaka ujao yatajumuisha jumla ya timu 114.
We feel like nurturing talent is really, really key to the future of our young people.
Na hatimaye huko kaunti ya Meru ni kwamba Akune Light Style ilishinda Athiru FC magoli 2-1 katika uwanja wa shule ya msingi ya Gakune Igembe Central kwenye dimba la kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Dimba hili lilizinduliwa na mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Meru Liz Kailemia.
I think we relieve part of the stress because sports, of course, you have a way of releasing energy. Instead of using it negatively, you are using it positively.
Nikidundadunda nyugani, niite mwanaspoti Joshua Makori.